Karibu sana Silas Jay.
Karibu sana.
Umetoka mtaa gani wewe?
Nimetokea Eldoret.
Ah, Eldoret. Sijaona mkale ameunga. Huh?
Hapana.
Eh.
Eldoret ni makazi yangu tu.
Makazi, lakini wewe si mkale.
Mimi sio mkali.
Oh, unasemaje watu wa Kale Eldoret wakoaje?
Sio wabaya sana, ni watu wazuri sana.
Watu wazuri. Unaishi Eldoret wapi?
Naishi Eldoret prison.
Prison Eldoret. Sini Eldoret kwaje baadhi town?
Eldoret iko poa. Iko poa sana.
Au umepiga ngoma safi sana?
Nashukuru bro.
Kama kuna ngoma yako ambayo inaitwa Imenisimama, ama inamaanisha nini?
Imenisimama.
Imenisimama. Nini imekusimama? Ni maisha, mapenzi, nini imekwama?
Vitu ambavyo vikisimama hata naweza tuseme hivi nisimama.
Imenisimama. Imenisimama. Ah, ni ngoma safi sana ulifanya pale. Nimeona umeweka boda boda, wafanya kazi ya boda boda. Naona pale pikipiki ni mingi sana kwenye hiyo ngoma.
Hapana. Sifanyi boda boda. Yani muonekano tu.
Muonekano.
Yeah.
Ah, kabisa. Nani aliproduce hiyo ngoma?
Mike Rule amefanya audio, video akafanya Kevo Genius.
Kevo Genius.
Yeah.
Unapenda kazi yao?
Yeah.
Kabisa kabisa. Na ungependa kufanya collab hapa Kenya, ungefanya na msanii mgani?
Kenya mpaka sasa hivi
Hakuna ambaye unaona anafikia uwezo wako, umaarufu wako wa kimuziki?
bado sio.
Bado huoni. Umeongea DJ Shiti?
Yeye bado.
Bado hawezi, hajafika bado, hawezi kiwango chako kile. Nimeona pia kuna wakati pia umepiga, kuna ngoma yako inaitwa ngoma ya ukijiita Jesus bado. Ngoma mpya umeitoa juzi ni
Ngoma ambayo nimetoa mpya sasa hivi ni Wangari Maathai, ila video bado sijatoa.
Wangari Maathai.
Yeah.
Hapo umeimba juu ya miti ama umeimba juu ya kumsifu?
Sina msifu tu.
Wangari Maathai.
Yeah.
Una release lini ngoma yako?
Video nataka ni release tarehe 20.
Tarehe 27. Tarehe 27 manzee, enda pale kwenye YouTube manzee, pale ni Silas Jay, si ndio?
Silas Jay.
Silas Jay pale on YouTube manzee, ngoma Wangari Maathai, anataka kufufua Wangari Maathai manzee, make sure umesubscribe on YouTube hata Silas Jay. Mtandao mwingine wajitaje kwenye mtandao?
Kila sehemu najiita Silas Jay.
So far ukiangalia muziki ya Kenya, nimeona pia kuna ngoma yako umefanya sehemu za Uganda pale Kampala. Mbona uliamua ukafanya video pale Kampala na hukufanya hapa Kenya?
Nilihisi kabisa huko kuna kazi nzuri, na pia kwa wakati huo nilikuwa huko. Ndio kwa maana hapana, nilienda huko kikazi kazi hivi, nikaona nifanye kitu.
Ulikuwa Uganda? So wewe mwenyewe una date ama una mpenzi?
Yeah, na mpenzi.
Una mpenzi eh?
Yeah.
Mpenzi ama wapenzi?
Mmoja, so ni mpenzi, yeah.
Mpenzi mmoja. Ah, mpenzi mmoja. Valentine ulimpeleka mali ama
Hapana, nilikuwepo men's conference.
ulikuwa men's conference? Kuna ngoma yako inaitwa Chapati.
Yeah.
Chapati ni inspiration ililetwa na njaa ama nilitomoka wimbo wa chapati?
Hapana, unajua muda mwingine wakati mtu anataka kukupa kazi, anaona kama huna nguvu huwezi fanya kazi yenyewe. So inabidi unamuonyesha kwanza mfano wa kazi ndo anakupa kazi.
All right. So chapati ni mmepiga collab na hawa wasanii?
Hapana, chapati nilifanya na Msomali.
Msomalia.
Yeah.
Msomalia anaitwa nani jamaa mlimba naye?
Anaitwa Omar.
Omar. Omar. Na najua kwa dini ya Kiislamu nasikia mtu kufanya vitu kama ngoma ni dini ruhusu. Ikakuwaje Omar akaamua kuimba
Hapana, kwa sababu ni kitu ambacho anaweza kifanya na mwisho wa siku apate kitu cha kuweka ndani basi. Sio kwake kama kazi.
chapati? Hebu tupigie kapela ya chapati.
Atikadem kama sponyo, kwa jina kana itwa Awino, kalinishawishi tukafanye nginyo, kakakuja kejani unyo unyo, kakaniuliza baby huko na kondonyo. Yo man, this your boy Silas Jay. Manzee na niko Triple P hapa hivi.
Kali kali kali. So tukifunga hapo, ungependa kuambia nini mafans wako? Wanafaa kusubiri nini hii mwaka?
Mazee, sasa hivi na plan kwa ngoma zangu mbili. Nitakuwepo naanza na Wangari Maathai, alafu Inama itakuwa inafuatia. Ila hizo ngoma zote nitakuwepo nimeziachia YouTube. So nawaombeni sana. Mnapaswa kufika pale, subscribe, like, afu ikiwezekana pia share. Nitashukuru sana kwa sababu ndio kitu ambacho unaweza nifanyia na nikashukuru zaidi.
Until next time, see you there. Obidan Dela, DJ Lyta, Triple P TV Solid Show.